Kwa majina mimi naitwa Thomas Uteti Milambala. Nimekuwa mwendo wa saa 9 nikiwa Khayega Market, nikaitwa na jamaa anaitwa Elvis Miseke Nateminya, akaniuliza ni nini ambayo tunaulizana. Nikamwambia mimi sina ubaya na wewe, hata kama sijamaliza kuongea. Akanipiga ngumi ya kwanza, ndoo ya kwanza. Haya, nikamuuliza sasa unanipigia nini? Akakuja akanipiga mara ya pili. Kuna kijana yangu pale akakuja akanishika mkono. Kwa ile harakati ya kunishika mkono, kumbe ametoa kisu mfukoni. Akakuja alikuwa anataka kunidunga shingo. Akapata mimi naye niko strong. Wakati nilipigia na mkono, akanikata mkono mara ya kwanza. Mara ya pili ikanigwaruza mkono. Mara ya tatu wakati nilikuwa sasa, alikuwa anataka aniweke chini mbele ya umati wa watu, ndio akanidunga kisu nne kichwani, nimeshonwa mara nne. Alafu nasikia yeye mwenyewe anatembea akijigamba, lakini kabla aende, after kunidunga kichwani, alisema amenunuliwa na lazima atamaliza kazi yake. Kila mtu alikuwa pale alisikia. Sasa mimi nimeenda hospitali, nimetibiwa. Ni hayo tu.
Ametenda kitendo hiki. Mimi kama kiongozi hapa Isukha South na laani kitendo hiki. Tafadhali tupige siasa kama ni siasa, wakati ukifika tupige siasa. Kiongozi mzuri achaguliwe, kiongozi mbaya atolewe. Lakini mambo ya kuumizana na visu mchana wa jua hivi, mimi kama Andrew Mache Mache, kusema ukweli, na laani kitendo hicho, na naomba serikali tafadhali iwe mfano kwa wengine ambao wako na uwezo wa kudunga raia mchana wa jua kama hii. Sasa kama atadungwa mchana hivi, je, usiku atafanyiwa nini? Kama mimi mtu anasema tu anampenda Mache Mache, mtu huyo adungwe, na mimi Mache Mache mwenyewe nitafanyiwa nini? Tafadhali serikali saidia hawa wananchi, kitendo kama hiki kisitokee kwa opponent yoyote, isiwe tu mimi peke yangu, ila tu iwe tu kwa opponents wengine wote ambao wanashiriki siasa. Alafu mimi nimekuja hospitali nikaitiwa, huyu jamaa amedungwa mara tano, nadhani ameumia zaidi. Nilitaka kulia lakini ni ya Mwenyezi Mungu. Namwombea apone haraka, na bili yote ya hospitali mimi nishalipa. Ni mkondo wa sheria, mkono wa sheria uchukue mkondo wake. Niende kwa studio, watu wakajua huyu jamaa anauza sera zake. Wengi waliweka vitu juu yangu, wengine wakachukua hata magunia ya pesa wakaweka juu yangu, wengine wakachukua majina fulani fulani wakaweka juu yangu. Nilienda kuripoti Khayega Police Station kwamba security yangu si mzuri, na hiki kimetendeka baada ya mimi kuripoti jana station hapa Khayega Police Station kimetokea. Mimi niko na wasiwasi. Mimi niliwaambia watu wa Isukha South kwa redio, sina ukuta, sina askari yeyote, sina uwezo wote wa kujilinda, lakini watu wa Isukha South ndiyo ngao yangu ya kulinda mimi. So vile umeniuliza hivyo, najua security yangu, usalama wangu uko hatarini.
Kwa majina ni Bernard Zundi Munzu, village editor kutoka Shitoji area. Hii kitendo nimeona imekuwa mbaya sana. Kwa upande wangu, tunapoongoza watu hatufai kitendo kama hii, na kwa saa hii tunaombea huyu nafuu haraka, lakini wananchi ambapo venye nimetoka huko chini nikisikia wakiongea, wengi wao wanasema kupitia kwa mimi, wanasema kama serikali ya Khayega haitamchukulia hatua, ikiwa yeye amekimbia ameenda hapo kwa serikali na ametoka hapa ameanza kutembea akijigamba, wananchi wameanza huko, wameongea wengi, wamesema wakichukulia sheria mkononi wataanza kulaumiwa, na wamesema kama serikali haitachukua hatua wenyewe wako na yeye. Ni hivyo.
Sheria ya Kenya kuna what we call protocol. Kuna njia ambazo zinafuatwa. Kawaida yeye alienda, mwathiriwa alienda kuripoti, akaambiwa aende hospitali, akishatibiwa atachukua fomu ya P3 ajaze, ndio ule mwenye kumfanya athirike hivi suspect ashikwe. So mimi naomba watu wangu wa Isukha South, tafadhali na wasihi, mimi kama Mache Mache mtoto wenu maskini.
Nawasihi msichukulie sheria mikononi.